Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, hapa ndiyo sehemu pekee ambako tunapata kujifunza ama kujua vitu vingi kwa kina zaidi. Juisi ya matunda ya mpungate. Tunda la mpungate ni tunda la mmea unaopatikana kwenye maeneo yenye mvua kidogo. Ingawa muonekano wake, tunda hili alielekei kuwa na manufaa sana. Kwa sasa linafahamika kuwa na uwezo wa kutibu. Namna mojawapo ya tiba ni uwezo wake wa kulinda ubongo na ini vinavyozidiwa na vileo na sumu zingine. Zaidi ya hapo, huimarisha moyo na lina vilainishi vinavyodhibiti ongezeko la oksijeni na uvimbe uchungu. Mnywaji wa pombe anaweza kuchochea uzimaji wa sumu ya pombe kwa kunywa sharubati ya matunda ya mpungate ambayo licha ya kupunguza athari za kileo, ukarabati uharibifu wa ubongo na ini unaosababishwa na pombe. Viungo: matunda matano ya mpungate, lakini pia unaweza ukaweka mbadala wake ni tin ama pera. Kikombe kimoja cha sharubati ya limao, yani limao ile kikombe kimoja. Vijiko viwili vikubwa vya asali, vijiko viwili vya maji. Elewa? Hivyo ni viungo. Maandalizi: menya matunda ya mpungate kisha katakata vipande, changanya viambatanisho vyote katika blender, ongeza maji kidogo au polepole. Viponde kusaga, chuja kwa chujio la metali. Mimina katika bilauri kisha pamba kwa vipande vya limao, kwa sababu ukishaenda kwa sehemu hivi unakuta juisi unakata vipande vidogo vidogo vya limao afu unaweka pale kwa juu kama inapamba. Lakini hicho sasa itaweza kusaidia kupata vitamini C, magnesi, potassium, vitamini B2, calcium, vitamini B6, folate, chuma na vitamini B1. Mimi naitwa Sigifidi Kiawike.